Masomo haya. Kwa ujumla wake ni kwamba masomo haya yatajikita katika modules tano ambazo tutajifunza, na leo tutaanza kwa sehemu na kisha tutamalizia zilizobakia kwa wakati mwingine. Kwa labda tuanze sehemu ya kwanza kwenye mbinu tano ambazo unaweza kuzitumia kuanzisha biashara yako. Kama nilivyosema, kuna mbinu nyingi sana, lakini mimi katika ufundishaji wangu, katika kutekeleza na kufanya kazi mawazo na mbinu mbalimbali, niligundua zipo mbinu tano ambazo wewe unaweza ukazitumia kuanza biashara yako. Na mbinu hizi kuna baadhi ambazo nimeshazitumia mimi kwa sehemu, lakini zipo ambazo nimewafundisha watu wengine nao wamezitumia mbinu hizi na wakaweza kupata matokeo yao. Sasa mbinu ya kwanza kabisa unaweza kuitumia katika kuamua biashara gani ya kuanzisha ni kutumia taaluma yako. Taaluma ulionayo, maanake ile profession yako, kile kitu ambacho umekisomea shuleni kabisa. Umeenda shule umesoma. Kwa mfano sasa hivi moja tatizo la ajira, kuna watu wengi ambao wamesoma lakini wanasema hatuna ajira. Lakini sehemu mojawapo unaweza ukatumia kama mbinu ya kuanzisha biashara yako ni kujiuliza, wewe una taaluma gani ambayo hiyo taaluma unaweza kuigeuza ukaifanya kama ni biashara yako. Katika taaluma kuna njia mbalimbali unaweza kuzitumia. Ya kwanza, type 1, tunasema do it yourself. Amua kufanya wewe mwenyewe kile kitu ambacho umeamua kukianzisha. Kwa mfano wewe una taaluma ya ualimu. Kwa mfano mwalimu anaweza akatumia taaluma hiyo kujiajiri kwa namna gani? Anaweza akaamua kufungua tuition center, au anaweza pia hana pesa ya kufungua labda kukodisha majengo na madarasa. Anaweza akasema bwana, mimi naweza nikafanya home training. Naweza nikaenda kufundisha nyumbani kwa watu, kwa wanafunzi majumbani kwao, wakawa wanaenda kwenye nyumba zao, anaenda kuwafundisha, au anawafundisha nyumbani kwake pale mahali anapoishi. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa taasisi moja hapo, lakini alipomaliza shule, tena alikuwa hajamaliza hata chuo, alikuwa form 6, alikuwa anafanya training, alikuwa amepata wateja, anafundisha nyumbani, na kwa hata mwalimu alikuwa amesomea mambo ya medical doctor. Ni medical doctor. Kwa hiyo akawa anaenda anafundisha na alikuwa anapata pesa kwa njia hiyo. Wako wazazi wengi sana ambao wangependa ile homeschooling, kwenda kufundisha watoto wao nyumbani. Sasa wewe ni mwalimu, pengine hujapata ajira, pengine kuna changamoto za kupata pesa kwa ajili ya kununua, kulipia jengo. Unaweza kuamua kufanya homeschooling. Au wewe umesomea mambo ya accounting, umesomea mambo ya tax, mambo ya kodi, mambo ya uhasibu. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe, ukatafuta watu wenye changamoto kwenye biashara, ukatunza mahesabu yao. Kwa njia ya kwanza ni kuangalia taaluma yako, kwa sababu ni kitu, hii taaluma maana yake ni mtaji ambao unatembea nao. Mtaji wa mtu yote ambaye amesomea profession sio cheti alichonacho. Mtaji wa mtu aliyesomea profession fulani ni ujuzi ambao umebeba. Kwa hiyo kaangalia taaluma yako uliyosomea. Wewe taaluma uliyosomea unaweza kufanya nini ambacho watu watakuwa tayari kukulipa. Kwa hiyo hili ni eneo. Kwa hiyo type 1 unaweza ukaamua kufanya nini. Lakini type 2 ya hili jambo unaweza ukaamua ku build a team, ukajenga team. Ukajenga timu ya watu wawili au watatu ambao unaweza ukafanya nao. Na juzi juzi nilikuwa na mtu mmoja ambaye ameanzisha kituo cha QT ambacho wanafunzi wanasoma, na yeye hata sio kwamba ni mwalimu by professional, lakini alikuwa amegundua kwamba ameona ile fursa, watu wengi wanataka kujifunza, wanataka kufanya masomo ya jioni, wanataka kurudia masomo. Akatafuta wenzake wawili watatu ambao wanaweza kufundisha masomo mbalimbali, wakajiunga, wakatengeneza timu, wakatengeneza kituo chao katika taaluma ya ualimu. Sasa wewe unaweza kufanya nini na watu ambao wanakuzunguka? Kwa hiyo unaweza kuangalia kuna wazo lolote ambalo kitaaluma mnaweza mkajoin pamoja na mkalitengenezea lile wazo, ikawa ni wazo ambalo mnaweza mkafanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza kufanya. You can build a team, ukajenga team kama sehemu ya taaluma yako. Kwa hiyo cha kwanza ni kuangalia taaluma. Sasa inawezekana watu wengi sana wanadharau taaluma zao, na hakuna taaluma ambayo huwezi kugeuza kuwa biashara. Karibu kila taaluma ulionayo inaweza kugeuka kuwa biashara. Kikubwa ni kuangalia unavyoweza kuiona katika jicho la kibiashara. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ya kutumia ni taaluma yako. Je, wewe una taaluma gani? Kitu gani ambacho umekisomea ambacho kabisa kinaweza kugeuka kwa chanzo cha wewe kuingia katika biashara? Lakini kitu cha pili ambacho unaweza kukiangalia ni uzoefu, experience. Kila experience unayopitia au kila uzoefu unaopitia ni chanzo cha wewe au ni fursa ya wewe kufanya biashara kupitia experience yako. Kuna watu wengi ambao wanaingiza pesa leo duniani kwa sababu ya uzoefu waliopata katika maeneo fulani fulani. Sasa hapa kuna aina tatu za experience ambazo unaweza kuzitumia kama chanzo chako cha kibiashara. Aina ya kwanza experience tunaita ile painful experience.
Ni experience ambayo imepitia maumivu, umepitia maumivu fulani katika maisha yako. Sio experience ambayo unaipenda, wakati mwingine experience ambayo ukiikumbuka unajisikia kama vile ulionewa, kama vile ulikandamizwa, lakini kumbe katika ile experience kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kupitia ile experience. Unajua Mungu alivyo, hawezi akakuruhusu upitie pain without a purpose. Kwa hiyo kwenye kila pain there's a purpose in it. Na kuna watu wengi sana ambao wameanzisha biashara kutokana na maisha ya pain ambayo waliyapitia. Changamoto watu wengi ni kwamba wanashindwa kuconvert pain yao to become business opportunity. Kuna dada mmoja ambaye nishakutana naye ambaye sasa hivi anafanya biashara ya catering, anauza vyakula na nini. Na nilipokuwa najaribu kumhoji kwamba ilikuwaje mpaka akaingia katika biashara ya chakula na anafanya vizuri kwa kweli katika biashara yake ya chakula. Alinisimulia story ambayo it was a painful story, ni story ambayo inaumiza, lakini nikagundua kumbe kwenye kila painful story there is an opportunity for business. Yeye akasema alilelewa na ndugu, hakuwa mama yake wala baba yake, kukaa na wazazi wake, baba yake ni mdogo sana. Kwa akapelekwa kwa ndugu yake fulani. Na kama unafahamu watu wengi wako kwa ndugu, na ikatokea kwamba katika ile familia yeye akawa ni mkubwa kuliko watoto wa ile familia ambayo alifikia. Kwa hiyo kwa maneno mengine akalazimika kuwa anafanya vitu kwa ajili ya wale watoto wengine. Walikuwa watoto kama watatu wanne pale. Kwa hiyo ndio kama dada mkubwa sasa. Na wale wazazi walikuwa wanafanya kazi. Kwa vitu vingi alikuwa anafanya yeye, lakini kitu kimoja hapo ambacho alikuwa anasema alikuwa anakichukia lakini ilibidi awe anakifanya ni kupika. Kwa hiyo alikuwa na umri mdogo lakini alikuwa analazimika kupika chakula cha watu wengi na kupika kila siku. Kila siku alikuwa anapika. Sasa wakati anapitia ile hali alikuwa anaichukia. Lakini baadaye alikuja kugundua kwamba ile experience ya kuwa na mapishi, kujua aina mbalimbali za vyakula, kujua namna ya kubalance budget za vyakula na vitu kama hivyo, imekuja kumsaidia sana kwenye kuanzisha biashara yake. Kwa hata na wewe inawezekana kuna experience fulani uliipitia. Jaribu kuangalia type gani experience ni type ambayo ni painful experience. Ni experience ambayo ni ngumu, ambayo ni ina maumivu, lakini kumbe ndani yake inaweza ikawa imejaa mafunzo mazuri ya kukusaidia wewe kuanzisha biashara yako. Lakini type ya pili ya experience ni tunaita joyful experience. Na hii ni experience ambayo ni ya furaha. Umepitia aina fulani ya experience ambayo ilikuwa ni nzuri, pengine ulikulia katika familia ambayo walikuwa wanauza duka, wazazi wako walikuwa wanauza duka. Sasa usichukulie tu poa kwamba ulikuwa unauza duka unakaa pale dukani. Ukiangalia kwa mfano jamii ya Wahindi wanatumia sana mfumo. Unakuta hata mimi wakati nasoma shule ya msingi nilibahatika kusoma na jamii pia ya Kihindi na nikajifunza vitu vingi sana. Ilikuwa mkitoka shuleni mara nyingi mimi na wenzangu tulikuwa tukimaliza, kikubwa labda tutaenda tuition kusoma, na kama siku hamna tuition tutachukua mpira ule wa makaratasi tutaenda kucheza mpira, tutaenda kucheza kombolela, tutaenda kucheza michezo mbalimbali. Lakini wenzetu wa jamii ya Kihindi walikuwa wakitoka shuleni anapitia moja kwa moja, tena anabadilisha hata uniform, anaenda kwa baba yake dukani. Akifika dukani utakuta baba anakaa nyuma kwenye meza ya nyuma, mtoto anakaa mbele pale kwenye kuhudumia wateja. Kwa mteja akija anamuulizia bei, anajifunza kunegotiate na mteja, anajifunza bei ya vitu inavyokuwa, anajifunza kuhandle wateja. Sasa ile ni experience, ndio maana unakuta wengi wanakuja baadaye wanakuja na kuwa na wao kuwa wafanya biashara, kwa sababu kile ni kitu ambacho alikipitia. Kwa hiyo na wewe pia, je, ulijifunza nini ambacho kilikuwa ni kizuri kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa ndugu zako, kutoka pengine kwa marafiki uliokaa nao? Experience yote ulionayo inaweza ikawa ni fursa ya kibiashara. Kwa hiyo usidharau ile experience, jaribu kuchunguza. Kuna watu ambao leo unasema una wazo la biashara, lakini mama uliokuwa unaishi naye, pengine mama yako, shangazi yako alikuwa anauza juisi sana, na wewe ulikuwa unapika zile juisi usiku kucha, mnajihusika kwenye kuziandaa, lakini leo unasema hakuna kitu unachoweza kufanya. Lakini kumbe ile experience ungeweza kuitumia na kuigeuza kuwa ni sehemu ya biashara. Na aina ya tatu experience tunaita ni planned experience. Planned experience ni kwamba unaamua sasa kwamba kwa mfano kama sasa hivi umeajiriwa, unaamua kabisa kwamba mimi katika hii ajira nilionayo ninawezaje baadaye kuigeuza ikawa ni sehemu yangu ya ajira ya kuja kujiajiri na kuanzisha biashara. Miaka mitatu iliyopita nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa kampuni mojawapo ya simu na alikuwa kwenye kitengo cha kusimamia ile mitandao, pesa kwa njia ya mitandao, ambayo ya kutuma pesa kwa njia za mitandao, ndio kile kitengo chake. Baadaye kwa sababu ya kupata experience kubwa sana, baadaye amekuja kuanzisha biashara yake ya kutuma na kupokea pesa, na anafanya vizuri sana, anaingiza pesa nyingi kuliko hata mshahara ambao alikuwa anapata. Kwa nini? Alitumia experience yake ya mwajiriwa ambaye alikuwa amemwajiri kujifunza. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaamua, pengine hujaajiriwa, lakini je, unaweza ukaenda wapi ukavolunteer, ukatafuta kuvolunteer mahali fulani, ukapata Kujifunza kupata skills fulani ambazo zinaweza zikakusaidia. Unaweza ukaamua kwenda mahali, unaenda specifically kwamba mimi naenda pale kwa ajili ya kujifunza ujuzi fulani. Huwa napenda kuambia watu kwamba don't only work for money, work for experience as well. Kwa sababu pesa inaisha, lakini experience huwa haishi. Experience ni kitu ambacho unaishi nacho mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati utalazimika kufanya uchaguzi wa kuamua kuchagua kitu ambacho au unalipwa kidogo, lakini kinakupa experience kubwa. Kwa hiyo unapochagua hata kazi, usichague tu kazi kwa sababu ya mshahara unaolipwa, usichague tu kwenda mahali kwa sababu ya jina la kampuni ni kubwa, chagua pia kwa sababu ni mahali ambapo utapata experience, unaweza kuitumia kama mtaji wako wa baadaye. Wako watu wengi sana ambao wametumia experience au planned experience, anaamua ende mahali kufanya kazi kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Kuna watu wengi sana ambao nimeona wamefanya hii mbinu na imewasaidia kuja kutafuta ajira yao baadaye na kujiajiri wenyewe au kufanya biashara ambayo imewahusu wenyewe. Kwa hiyo inawezekana leo umepewa duka la mtu kuuza, inawezekana leo umepewa kampuni fulani unasimamia kitu fulani. Tafuta namna unavyoweza kutumia experience, namna gani baadaye inaweza ikawa ni mtaji wa baadaye wa wewe kuanzisha biashara yako. Kama hauna hiyo fursa sasa hivi unaipataje? Jaribu kuangalia. Je, unaweza ukaenda mahali kwa volunteer, ukaenda kujifunza wanavyofanya kazi, unaweza kujifunza wanavyohudumia wateja, wanavyotengeneza products zao, baadaye unaitumia kama experience yako wewe mwenyewe kuweza kuanzisha biashara yako wenyewe. Kwa hiyo njia ya pili ni kutumia uzoefu au experience. Njia ya tatu ni kutumia mtandao, network, watu ambao wanakuzunguka. Na hapa kuna kitu muhimu sana, kuna quote moja ambayo nilishakusikia kwa zamani muhimu sana, inasema your network is your net worth. Yaani thamani yako wewe imebebwa katika watu wanaokuzunguka. Kwa nini? Kwa sababu fursa ziko kwa watu. Wewe kwenye mtandao wako kuna fursa gani? Unapotaka kuchagua biashara, mbinu mojawapo ni kuangalia aina ya watu ambao wanakuzunguka. Na hapa kuna maswali unaweza ukajiuliza, kwa sababu kila mtu ana watu aina fulani wanamzunguka. Kuna maswali unaweza ukajiuliza ambayo yakakutengenezea wazo la biashara au mbinu ya kujiajiri. Wazo la kwanza, watu ambao wewe wanakuzunguka zaidi wako kwenye sekta gani? Kwa mfano, kuna watu ambao unakuta labda watu wengi wanaomzunguka ni watu ambao wanafanya kazi mahotelini. Sasa kuna fursa gani kama una watu wengi? Unakuta mtu anajivunia sasa, mimi bana na marafiki zangu wengi sana wanafanya hotelini. Yeye anachojua ni kwamba nikihitaji kwenda kulala au weekend kwenda na familia naweza nikaenda nitapata ofa. Iko sio kitu pekee. Je, kuna kitu unaweza ukasupply kwenye hoteli? Wanahitaji mayai pengine. Je, sio lazima uwe unazalisha wewe, unaweza ukawa kama middleman ukazalisha ukaweza kuwauzia hayo mayai. Je, kuna kitu gani wanahitaji katika hiyo hoteli ambacho wewe unaweza ukawa supply, unaweza ukawa sehemu ya biashara? Wanahitaji mboga za majani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mtandao wako. Pengine labda una watu wengi ambao wako katika shule, pengine ni walimu au mameneja wa shule au wamiliki wa shule. Je, hao watu ulionao hiyo kwenye hizo sekta kuna biashara gani ambazo wewe unaweza ukazitumia kama sehemu ya kuuza kitu fulani? Je, kwenye shule kitu gani wanahitaji? Wanahitaji labda stationaries, madaftari, wanahitaji makaratasi, vitu gani ambavyo wewe unaweza kusupply? Kwa angalia ule mtandao wako. Hivi wewe katika mtandao wako una watu aina gani zaidi? Hao watu, hiyo aina ya watu ulionao ndio ambao wanaweza kukusaidia wewe kujua aina gani ya biashara unaweza ukatumia mbinu ya kufanya hiyo biashara. Lakini cha pili, unaweza kujiuliza watu wana umri gani? Watu ambao wanakuzunguka wana umri gani? Kwa sababu umri pia huwa una determine au watu pengine watakuwa ni watu ambao wanapenda kununua vitu gani zaidi. Kama una watu ambao wana umri mdogo au una watu wana umri wa kati au una watu wa umri wazee, kila mmoja ana mahitaji yake. Labda wazee sana watakuwa wanahitaji wako makini kwenye vyakula, lishe wanazokula na vitu vinavyofanana hivyo. Je, kuna soko gani, kuna biashara gani ambayo unaweza kufanya? Unakuta mtu labda anafanya kazi mahali au ana mtandao wa watu ambao wa design hiyo. Kwa jaribu kuangalia. Lakini kingine, watu wanaokuzunguka wewe wanatumia pesa zao kununua nini zaidi? Ukiangalia, hebu jaribu kuangalia magrupu ya WhatsApp uliopo. Angalia watu ofisini kwako, angalia watu katika nyumba za ibada ambazo unaenda. Angalia watu ambao uko nao kila wakati unakutana nao. Hawa watu wananunua nini zaidi? Je, wananunua zaidi vyakula vya watoto, pengine lishe za watoto? Wananunua zaidi nguo za watoto? Wananunua zaidi pengine watu wako wewe wengi wanapenda mazoezi, wananunua zaidi vifaa vya mazoezi. Ni vitu gani ambavyo watu wanaokuzunguka kwao ni priority ya ziada zaidi? Okay? Sasa inawezekana sasa hivi pengine una hao watu wa design hiyo, lakini unaweza ukatengeneza strategic network kwamba hao aina ya watu fulani nawatafuta sina, lakini nafanyaje kujenga mtandao wa watu ambao baadaye nitakuja nitakageuza kuwa soko langu pia, au nitageuza kuwa ni sehemu yangu ya biashara. Kwa cha kwanza unachofanya ni kuwatambua kwamba aina gani ya watu ambao ninawahitaji kwa ajili ya biashara ile ambayo ninakuja kuifanya. Lakini pili, unawaorodhesha kwamba angalia, kwa sababu lazima ujue ile break even point kwamba mimi nikiuza bidhaa za kiwango gani Au huduma nikitoa kwa watu wangapi na kwa bei gani nitaweza kuwa nimefanikiwa kibiashara. Kwa hiyo orodhesha majina yao. Lakini cha tatu, watafute. Nenda kaongee nao, bwana, nauza kitu fulani au natoa huduma fulani. Kadiri unavyoweza kuwapata kwa urahisi au kwa wingi, ndivyo ambavyo na wewe pia unaweza kufanya biashara yako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hii ni njia ya tatu ya kutumia mtandao wako. Kwa mfano, mtu labda unakuta wewe umefanya kazi zaidi bank, au umefanya kazi zaidi kwenye institutions, education institutions, una walimu wengi kwenye mtandao wako. Hao walimu wana nini? Hizo ni pesa, wana pesa mkononi mwako. Wewe unafanyaje? Una kitu gani? Una bidhaa gani? Au una huduma gani ambayo unaweza kuhudumia? Unafanya kazi hospitali, mtandao wako umejaa madaktari pengine, au umejaa manesi, umejaa watu katika kwenye medical institutions. Je, hao unaweza kuwafanyia nini? Unaweza kufanya biashara gani? Au mtandao wako ni wanafunzi zaidi ambao wamekuzunguka? Hao pia unaweza ukajiuliza ni biashara gani ambayo unaweza kufanya ikawaingia au wakakupatia soko la haraka sana. Sasa bado tutaendelea na mbinu zingine zilizobakia na maeneo mengine ambayo nitaendelea kuyagusia, lakini mpaka hapa nilipofika nataka uniandikie kwenye comment. Nataka nikuulize unisaidie kitu kimoja. Cha kwanza nataka nijue uzoefu. Nimezungumza uzoefu wa type 3. Je, wewe kuna uzoefu wote ambao unauona ambao unaweza kugeuza kwa biashara ambao au umeshawahi kugeuza ukaufanya kwa biashara? Lakini cha pili nataka nijue, je, kwenye mtandao wako ukiuangalia aina ya mtandao una watu aina gani na unafikiri ni biashara gani ambayo ukianzisha watu hao wanaweza ukawa na wateja wa haraka sana katika hilo eneo. Ningefurahi sana kama utaweza kuniandikia hapo chini kwenye comment kabla tujaendelea, ili niendelee na mimi kuendelea kukusaidia kupanua mawazo zaidi na kuona picha kubwa zaidi. Hebu niandikie kwenye comment, je, una uzoefu gani katika zile type 3 za experience ambazo nimezionyesha? Je, wewe ni type gani ambayo unafikiri unayo? Pengine painful experience au joyful experience au planned experience. Lakini pia kwenye network, je, una ipi ambayo unafikiri aina yako watu waliokuzunguka ni biashara gani ambayo unafikiri unaweza kuifanya zaidi? Tunaangalia mbinu unazoweza kuzitumia kuanzisha biashara yako. Kisha baada hapo tutaendelea zaidi. Hebu niandikie na mimi nitafuatilia kusoma ili nijue umeniandikia nini kabla hatujaendelea katika hatua inayofuata zaidi. Asante Munzir Vuai. Unasema this great knowledge for those who want to be great. Asante sana, nashukuru sana kwa kuendelea pia kufuatilia. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment, uniambie kuhusiana na maswali mawili. Cha kwanza ni experience. Ni experience gani ambayo unaweza kuitumia wewe kama sehemu yako ya kibiashara? Lakini pili, uniambie ni mtandao wako upi ambao unaona, okay? Lifestyle of Entrepreneur anasema biashara ambayo ni experience nayo ni kutengeneza juisi za aina tofauti tofauti na watu walionizunguka wengi ni vijana. Okay, nashukuru sana. Hagai Nzenga anasema network wengi ni walimu wa sekondari. Je, naweza kufungua tuition center? Sasa ndio hayo mambo ambayo nimekuwa nikizungumza. Kwa hiyo jaribu kuangalia pengine ukishaona hiyo aina ya watu, jaribu kuangalia namna ambavyo unaweza kutumia hiyo fursa kwa mazingira yako pia. Ombeni Estomia anasema mimi nilifanikiwa kupitia painful experience bro. Ombeni, kama unaweza kutuambia kidogo hii painful experience ni ya namna gani, inaweza pia ikamsaidia mtu mmoja hapa aweze kuona namna ambavyo na yeye anaweza kufaidika na hiyo. Sushi Jafet anasema ina experience and joyful experience of which I can use to run a business. Ningependa uhitaji pia ni aina gani ya experience ambayo unayo ili tuweze kuona namna tunavyoweza kujifunza zaidi kwa pamoja. Okay. Kenzirege anasema bwana ni kufungua kasino maana nimeliwa sana na kanji. Okay, alright, sawa, asante sana Kaizirege. Huyu na Dafa anasema watu walinizunguka sana ni wanafunzi na vijana. Sasa katika wanafunzi na vijana, kikubwa unatakiwa uangalie ni aina gani ya biashara ambayo unaweza kuifanya. Adamu Ilole anasema planned experience. Mimi ni engineer umeme, so naweza kuanzisha kampuni ya consultants. Safi sana, wazo zuri. Sam Nutrition Clinic anasema network yangu kubwa ni vijana na wanachuo, nafanya biashara wa aina tofauti na experience yangu ipo katika online marketing. Sawa sawa, safi sana. Gaila Mipawa anasema asante sana kaka na kupata vizuri. Alright, so tunaweza tukaendelea na aina nyingine ya nne ambayo unaweza ukaitumia. Aina nyingine ya nne ni kipaji. Unaweza ukatumia talent. Okay. Na kwenye talent Nasema kipaji ni uwezo wa kipekee uliopewa na Mungu kufanya jambo kwa urahisi kuliko mtu mwingine. Kwamba kuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa urahisi kuliko mtu mwingine yote. Na wengi wakisikia kipaji wanajua vile vipaji ambavyo vinaonekana kwa urahisi. Lakini ningependa tu nikumbushe kwamba kipaji sio tu kuimba au na kucheza mpira, hapana. Kuna vitu vingi ambavyo ni vipaji. Kwa mfano, kuna watu ambao wana vipaji vya kuorganize, vya kuwaleta watu pamoja. Sikia watu kama ambaye anaweza akawa event organizer mzuri sana. Anaweza akawa ni mtu ambaye ana mobilize watu, anaweza akawa ni marketing personnel mzuri sana. Kuna watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo kipaji ni zaidi ya vile vipaji ambavyo tumezoea vinavyoonekana. Maana watu wengi kuzungumza kipaji wanajua tu ni kuimba, kucheza mpira wa miguu na vitu vinavyofanana hivi. Sasa kitu muhimu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba raw gift au kipaji ambacho hakijanolewa huwa hakileti pesa kwenye maisha ya mtu. Kipaji ambacho hakijanolewa huwa ni kipaji cha kawaida sana, hakiwezi kukupa pesa. Kipaji ambacho hakijanolewa kinakuwa ni cha kawaida. Kwa hiyo unachotakiwa ni ku turn your gift to become a skill, kubadilisha kipaji chako uwe ni ujuzi. Kwa sababu people don't pay for your gift actually, people pay for your skill. Kwa sababu gift ni common, watu wengi wana gift mbalimbali. Ukizungumza karibu kila gift ulionayo kuna mtu anayo mahali pengine. Kinachofanya gift yako au kipaji chako kiwe tofauti ni namna unavyokinoa na kukibadilisha na kukifanya kiwe ni ujuzi. Sasa kumbuka kwamba kipaji kinakupa nafasi, lakini ujuzi au skill ndio inakupa pesa. Ningependa kurudia tena kwamba gift gives you an opportunity, but it is skill that gives you money. Kipaji kinakupa nafasi, lakini ujuzi ndio unakupa pesa. Watu hawalipi tu kwa sababu una kipaji. Kama hivyo ingekuwa basi ukiwa na kipaji chako unakaa tu nyumbani watu wakuletea pesa. Hapana, lazima uperform. Ukiperform au ukikionyesha kipaji chako, watu wakiona wakati umeshakigeuza kuwa ni gift, kuwa ni skill, ndipo watu wanakupa pesa. Kwa sababu kumbuka siku zote kitu ambacho kiko processed au kimechakatwa huwa kina bei ghali kuliko kitu ambacho hakijachakatwa. Ndio maana ukienda ukaulizia kwa mfano korosho ambazo hazijamenywa, bei yake ni ndogo. Ukizimenya kilo zile zile zitauzwa bei kubwa zaidi. Kwa nini? Zimeshachakatwa, zimebadilishwa. Kwa kipaji ni hivyo hivyo. Kipaji ni kama bidhaa ambayo haijachakatwa. Ukishaichakata unaibadilisha kabisa, thamani yake inaanza kuwa kubwa. Sasa kuna hatua ambazo unatakiwa uzingatie kuhusiana na kipaji chako. Cha kwanza kabisa ni kugundua kipaji chako. Na najua hii pengine ni changamoto watu wengi hawajaweza. Kuna watu wanasemaga mimi sina kipaji. Hapana, Mungu ni mwaminifu, hakuna mtu ambaye ameleta duniani asimpe kipaji. Inawezekana ukifahamu kipaji chako lakini unacho. Kwa cha kwanza ni kugundua kipaji chako. Kama bado hujajua kipaji chako ni kipi, na ni kipaji kama nilivyosema ni zaidi ya vile vitu vinavyoonekana, kuimba, kucheza na vitu vinavyofanana hivyo. Kuna vipaji vingi, kuzungumza ni kipaji kama mimi ninavyofanya, kuandika ni kipaji, kuorganize ni kipaji. Kuna vipaji vingi, kunegotiate, kuna watu wana vipaji vya kunegotiate. Kwa hiyo kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kugundua, na kama bado hujagundua kipaji chako unaweza kutafuta baadhi ya video zangu kwa YouTube, zitakusaidia sana ili uweze kuweza kugundua kipaji chako. Nimeeleza kuna somo zima la kipaji kwenye YouTube channel yangu na itakusaidia sana. Lakini cha pili, ukishakigundua kipaji chako usiharakie kwenda kukionyesha. Watu wengi akishagundua kipaji chake anataka kwenda kukionyesha. Ndio maana watu wengi unakuta hata mimi wakati mwingine watu wananitafuta wanasema nimeona una tukio mahali fulani na watu wengi, utakuwa unazungumza na watu 1000, watu 1000, naomba na mimi unipe nafasi. Ni sawa, sio kitu kibaya kuomba nafasi, lakini ni hatari kuonyesha kipaji chako kabla hujakinoa. Hatua ya pili ya kipaji ni kukinoa kipaji chako. Siku moja nilimwalika Masudi Kipanya kwenye program moja ya mentorship. Akasema alikaa background watu wakiwa wamjui kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 25, kabla watu hawajaanza kumjua huyu ambaye wanamjua leo. Kwa nini? Alikuwa ananoa kipaji chake, anachora nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa ufanye. Na kumbuka, unaponoa kipaji watu wanakuwa hawakuoni. Na inaumiza sana. Hiki ndio kipindi kigumu zaidi cha kunoa kipaji, kwa sababu unapokuwa unanoa kipaji watu wanakuwa hawakuoni, watu hawakushangilii, watu hawakupi sifa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho watu wengi hawakipendi. Lakini kumbuka, ni kiwango chako cha kunoa kipaji ndicho kinachojulisha thamani ya kipaji chako itakuwaje. Ndio maana Abraham Lincoln alisema, ukinipa masaa 6 ya kukata shoka, ya kukata mti na shoka, masaa 4 nitatumia kunoa shoka na masaa 2 ndio nitatumia kukata shoka. Kwa hiyo unapokuwa na kipaji tumia muda kukinoa. Kazi unaifanya kwenye background wakati watu hawakuoni sio kupoteza muda, ni wakati wako wa kuonyesha na wa kunoa kipaji chako kabla hujakionyesha. Ukiona umefika kipindi ambacho kipaji chako kimenolewa sasa, Kipeleke sasa ukionyesha. Kama nilivyosema, ni hatari kuonyesha kipaji chako kabla hujakinoa vizuri. Kwa sababu ukipeleka kipaji kabla hujakinoa, watu wanapokuona mara ya kwanza kwa first impression, wanasema huyu mtu bwana ana kiwango cha chini. Matokeo yake nini? Hawatakupa nafasi tena ya pili. Kwa hakikisha umekinoa kipaji chako, halafu baada hapo unakionyesha kipaji chako. Sasa kwenye kukionyesha ni vizuri kujua kwamba kuna wakati utakionyesha bure, watu hawatakulipa pesa. Lakini hapa ukiwa kwenye hatua ya tatu, kitu muhimu sio pesa unayolipwa. Kitu muhimu zaidi ni watu kukiona kipaji chako. Kitu muhimu zaidi ni watu kujua kwamba una nini ambacho umekibeba. Na ukishamaliza kukionyesha, ukikionyesha maana yake uta create demand, utatengeneza uhitaji wa kipaji chako. Na mimi hata nilipoanza kwa mfano kufundisha na kuongea, nilikuwa nasema nilikuwa naomba nikaongee. Kuna mahali nilienda nikaomba nikaongea, wakaniambia utaongea kwa saa moja. Baada ya muda mfupi wakaja wakaniletea kinoti, utaongea kwa nusu saa. Baada ya muda mfupi si dakika 20. Nimepanda pale kwenda kuanza kuongea tu, MC anakuja tena ananiambia ananiletea karatasi, baada naongea tu dakika 10. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna wakati utaonekana kama watu wakithamini kipaji chako, lakini usiache kukionyesha, kwa sababu kadri unavyokionyesha ndivyo una create demand ya kipaji chako. Kwa hiyo ukimaliza kukionyesha, ukicreate demand, watu wataanza kusema tunakuhitaji bwana. Ukiona watu wengi wanauliza ni wakati gani nitajua ni wakati wa kucharge kuhusiana na kipaji changu. Wakati wa kucharge ni pale ambapo unaona watu wanaanza kukihitaji kipaji chako, wanaanza kukidemand kipaji chako. Kwa hiyo hapo unatengeneza, hautengenezi push factor, unatengeneza pull factor ya biashara yako. Kwa hiyo unageuza kile kipaji sasa, hatua ya nne, unakigeuza kinaanza kukulipa. Hapa maana yake unakuwa umeshajenga trust, watu wamekuamini, umejenga personal brand, lakini pia umetengeneza consistency ya kitu ambacho unakifanya. Kumbuka hichi kitu, kama utafanya biashara kutumia kipaji chako ni kwamba unapokuwa unaanza, people will underpay you but always over deliver. Na hii ndio imekuwa principle yangu kwamba watu unapoanza mara nyingi watakulipa kidogo, lakini wewe fanya zaidi wanavyokulipa. Hivyo ndivyo unavyoweza kwenda on top of the game. Watu wengi wanafanya kulingana na aina ya malipo wanayolipwa. Utafeli ukifanya hivyo. Always over deliver. Tunasema always exceed expectations of your clients. Kwa kama una kipaji, hata kama mtu anakulipa pesa ndogo sana. Mimi training yangu ya kwanza kufanya kabisa naikumbuka nilipa shilingi 50,000 na nilifanya training nje ya mji kabisa kule Mbagala kabisa kule mbele ya Mbagala Maji Matitu karibu na uwanja wa Azam kule ambao wanafahamu Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipa 50,000 nikaenda nikafundisha almost siku nzima kule. Na hiyo pesa ilitosha tu yani kulipia gharama zangu za kwenda kule na ikabaki kidogo sana. Lakini nili over deliver, na kutokana na hiyo ikabidi wanitafute tena na tena, na nikawa na uwezo wa kunegotiate na kunilipa zaidi mpaka pale ambapo nikapandisha thamani yangu. Kwa hiyo always usifanye kulingana na wanachokulipa, fanya zaidi wanachokulipa, ndivyo unavyo create demand ya kitu ambacho unakifanya. Na hatua ya tano ni kukipanua kipaji chako. Sasa umeshaweka mizizi, watu wameshakujua, watu wameshajenga brand, trust na consistency, unaweza kukipanua sasa. Na kupanua ziko njia nyingi sana. Unaweza ukapanua kwa kupanua geographically, kwa kupanua maeneo ambayo unafanya biashara yako, kipaji chako kinatumika, kwa kupanua kwa kushirikiana na watu wengine, kupanua nje ya mipaka ya nchi yako. Kuna njia nyingi za kupanua. Nafikiri kuna siku utajifunza somo la kipaji tu, namna gani ya kufanya kipaji chako kipanuke, na utajifunza kwa ndani. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu nyingine ambayo unaweza ukaitumia kama sehemu ya kuanzisha biashara yako. Mbinu ya tano katika kuanzisha biashara yako unaweza kuitumia ni kuangalia passion yako, kitu ambacho unakipenda. Najua unavipenda vitu vingi, lakini there's something you love most above everything. Kuna kitu ambacho unakipenda. Utajuaje passion yako? Passion yako ni kile kitu ambacho kama nikikwambia, je, hivi leo tuseme wewe unahitaji shilingi ngapi kuishi maisha ya raha kabisa sasa hivi? Let's say unahitaji milioni 20 kwa mfano. Mimi nikakwambia kwamba bwana, kuanzia leo nitakuwa kila mwezi nakupa milioni 20. Chagua kazi utakayoifanya. Sio kwa sababu unataka kulipwa, kwa sababu pesa nitakuwa nimekupatia. Chagua kazi gani utaifanya kama nitakuwa ninakupa hela. Na hiyo kazi haitakusababisha upate hela, ila ni kazi utakayofurahia. Umeshakuwaza utachagua kazi gani? Kile kitu utakachochagua kukifanya ndio passion yako. Na utagundua kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanya vitu sasa hivi ambavyo sio passion yao. Kwa hiyo angalia kitu gani unakipenda, kitu gani ni passion. Chunguza passion yako ni nini, kwa sababu kwenye kila passion kuna hidden business. Kwenye kila passion kuna biashara ambayo imejificha. Na njia nzuri sana ya kufanya biashara pia ni kuchagua kitu ambacho unakipenda. Kwa mfano nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Aliko Dangote, tajiri namba 1 wa bara la Afrika huyu. Anakiita Dangote's 10 Commandments of Money.
Sheria 10 za Dangote zinazohusiana na pesa. Sheria ya kwanza kabisa anasema do something that you love. Fanya kitu ambacho unakipenda. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya kitu unachokipenda unakuwa creative, unakuwa na ubunifu, lakini unakuwa una passion. Ile passion inakufanya unakuwa na perseverance, una uvumilivu, hata mambo magumu yakitokea unaweza kuvumilia. Sasa kuna watu wengi wana vitu vingi wanavipenda wanavichukulia poa. Nina maswali hapa ambayo ningependa kukuuliza, kwa sababu nimesema kwenye kila passion kuna biashara. Kwa mfano, mtu anayependa watoto anaweza kufanya biashara gani? Kila mtu anapenda watoto, lakini kuna watu ambao wanapenda watoto sana. Anaweza kufanya biashara gani? Mimi kuniuliza, ningeweza kusema anaweza kufungua shule ya watoto, anaweza kufanya daycare, anaweza kufungua duka la kuuza nguo za watoto, anaweza kufungua sehemu ambayo ya kucheza michezo ya watoto, anaweza kauza vyakula vya watoto, anaweza kaanzisha club ya watoto kuja kujifunza weekend, pengine kujisomea, anaweza kauza vitabu vya watoto na vitu vinavyofanana hivyo. Huyu ni mtu ambaye anapenda watoto. Kwa hiyo huyu manake anaweza kufanya biashara ambayo inaendana na passion yake, na ni vizuri kufanya biashara hiyo kwa sababu inamfanya atakuwa na ubunifu na yeye atakuwa ana, kwa sababu nasema when you discover your passion you don't have to work for the rest of your life. Kwa nini? Kwa sababu unapogundua passion yako unapenda kufanya kile kitu. Ni kama vile mchezaji mpira anapenda kucheza mpira, kwa hiyo analipwa kwa kucheza mpira na wewe unamlipa kwa sababu ya kucheza mpira kwa kitu anachokipenda. Na ndivyo Mungu alivyo design. Amedesign kwamba upate kitu unachokipenda, ukifanya hicho kitu kwa ubora zaidi na watu wawe tayari kukulipa, ili ukifanye maisha yako yote kwa kukifurahia. Kwa sababu in passion, people can retire from their profession but they don't retire from their passion. Watu wanaweza kustaafu kutoka kwenye taaluma zao, lakini huwezi kustaafu kutoka kwenye passion yako. Kwa hiyo passion ndio kitu ambacho ni cha lifetime, unaweza kufanya maisha yako yote. Kwa hiyo mtu anayependa watoto, nimekuambia hizo aina za biashara anaweza kufanya. Ningependa uniambie kwenye comment hapo. Je, mtu anayependa vyakula, kuna watu wanapenda vyakula. Wote tunapenda kula, lakini kuna watu wanapenda vyakula sana. Yaani yeye outing, ukimwambia outing ni chakula. Au kuna watu wanapenda kupika. Wengi wanapenda kupika, lakini kuna watu extremely they love cooking. Kupika naye atakikaa jikoni masaa mangapi, anapenda kupika. Je, nafikiri mtu anaweza kufanya biashara gani? Au mtu ambaye anapenda mpira wa miguu. Naona watu wengi wanapenda, anashabikia mpira, yani yuko obsessed na football pengine. Anapenda sana kuangalia mpira wa miguu. Je, hawa watu aina mbili, huyu wa kwanza anayependa vyakula au kupika na huyu anayependa mpira wa miguu, unafikiri wanaweza kufanya biashara gani kwa mwongozo ambao nimetoa hapa? Hebu tuangalie chini pale kwenye comment, niandikie kwenye comment na mimi nitafuatilia nisome. Unafikiri watu hawa makundi ya mawili wanaweza wakafanya biashara gani kama passion yao ni hizo? Tunataka kuangalia hapa kwamba kwenye kila passion there's a business. Kwenye kila passion kuna biashara. Kisha nitarudi kumalizia awamu ya mwisho ya somo letu leo. Hebu niandikie chini hapo kwenye comment uniambie kwamba je, unafikiri hao watu anayependa vyakula au anayependa kupika anaweza kufanya biashara gani? Au mtu ambaye anapenda mpira wa miguu anaweza kufanya biashara gani? Baada ya kushabikia mimi ni Arsenal, mimi ni Manchester, anakesha na kuangalia mpira, ananunua jezi, anavaa. Je, kuna biashara yoyote anaweza akafanya out of this? Hebu tuandike pale chini tuweze kujifunza zaidi. Karibu sana. Zainab Asel anasema anayependa mpira anaweza kufungua banda la mpira. Naamini anamaanisha lile banda la watu kuangalia mpira. Na hili ni kweli kabisa, kwa sababu mimi wakati niko shule pale nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anapenda sana mpira. Alianzisha ile banda la watu kuangalia mpira pale maeneo ya Ubungo Msewe. Akafungua kibanda chake, akachukua sehemu ya bumu yake, akanunua vitu kadhaa, nafikiri tunza pesa kwa muda fulani, akanunua projector baadaye, akawa anaangalia watu wanaangalia mpira. Kwa hiyo ame turn passion into business. Safi sana. Huyu Setieli Elibariki anasema kuanzisha mgahawa wa chakula kwa anayependa kupika. Safi. Nika Irene Edi anasema anaweza akafungua restaurant with live cooking. Kabisa kabisa. Ni passion yake, anaweza kufanya hivyo. Kama mtu ana passion ya chakula, anaweza kufanya biashara restaurant. Huyu ni Toa Case. Safi kabisa. Liz Washuka anasema one who loves cooking can start a food channel on YouTube. Yes. Na hii nilikuwa nafundisha watu fulani jana, nikawa nawaambia kwamba kwa nini usianzishe channel ya, anasema anapenda kupika, kwa nini usianzishe channel ambayo unafundisha watu kupika? Watu wanaweza wakajifunza, watu wengi sana wafundishe watu kupika vyakula mbalimbali vyenye taste mbalimbali. Ninaamini hata YouTube channel watu watakuwa wanajifunza. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaiturn into into business kabisa. Ni passion ambayo unaweza ukaibadilisha kabisa. Je, huyu anasema Amud anayependa watoto anaweza kuwa na daycare kabisa, safi kabisa. Setiel Elbarik anasema mtu anayependa mpira wa miguu baada ya kushangilia na kugombana na wenzako, nani alimpiga chenga, nani alifunga goli. Setiel Elbarik anasema huyu jamaa anaweza kuwa mchambuzi wa mpira, pundit. Yes, unaweza ukatafuta gazeti ukaanza kuandika, unaweza ukaanza kuandika kwenye peji yako, uwe mchambuzi wa mpira, peji yako itakuwa kwenye Instagram, kwenye Facebook, unaandika kwenye magrupu ya WhatsApp, baadaye watu watakuwa wanakutafuta, redio wanakuuliza, baadaye utakuwa unaibadilisha kwa biashara, utakuwa unalipwa kwa mchambuzi wa vitu vinavyofanana hivyo. Ombeni Story anasema kwa mtu anayependa mpira wa miguu anaweza kaanzia academy football na akaanza na vijana wadogo akawanoa kabisa kabisa, anaweza kufanya hiyo biashara. Mtu anayependa mpira anaweza kaanzia sports academy vizuri kabisa. Huyu ni Entertainment Foundation. Sushi Jafet anasema mtu anayependa kupika afungue restaurant kwa sababu atafanya hivyo biashara vizuri zaidi kabisa. Hiyo ni kweli. Price Donut anayependa mpira anafungua duka la jezi na kuuza mipira. Perfect kabisa. Mtu anaweza akafungua jezi kwa sababu anajua jezi gani zinauza zaidi, mchezaji gani jina lake likaa kwenye jezi watu wanapenda kwenye msimu huo, na vitu vinavyofanana, quality ya jezi, atafahamu vitu vinavyofanana hivyo. Ronald Martin, mtu anayependa mpira anaweza kaanzisha academy ya watoto atakaowezesha kucheza mpira. Safi kabisa. Koiman Lugata, kufungua duka la vifaa vya michezo kabisa. Reward Yes anapenda mpira wa miguu, anaweza kubeti. Okay, sawa. Kwa hiyo ni mawazo ya Reward Yes hayo. Okay, Arusha Athletic Championship anasema anayependa watoto anaweza kufungua kituo cha michezo kwa watoto, anaweza kuuza nguo za watoto, anaweza kutengeneza vifaa vya michezo kwa watoto. Perfect kabisa. Ni Kadire D anayependa mpira anaweza kaanzisha football club. Sawa. Robin Msuya anapenda chakula, afungue restaurant. Kwa mtu anayependa vyakula kupika, anaweza kufungua hotel, anaweza kuwa deliver mzuri wa products zinazohusu vyakula. Yes, sio tu chakula, anaweza kauza viungo vya vyakula. Si vitunguu saumu, si nini, ile viungo yeye anajua kwa sababu anajua ile ladha, anajua kuvizungumzia. Ni passion yake. Patrick Timothy Nyangira anapenda kupika, anaweza kufungua mgahawa. Sawa. Mpira anaweza kufungua website inauza football updates kwa wapenzi wa mpira kabisa kabisa. Na bado kamuingizia pesa kupitia matangazo kwa website bookmakers, wauza jezi au watu wacheza kamari kubeti. Kaizerege, asante, hili ni wazo zuri kabisa. Kuna watu kazi yao ni kubishana kwenye WhatsApp na nini. You can turn that into business. Kuna watu akikueleza kuhusu historia ya mchezaji, unaona kabisa huyu ana kitu kizuri sana ambacho anaweza kubadilisha kuwa business. Evelyn Mwabuka, wa watoto anaweza kufungua chekechea, wa mapishi sehemu ya kilimo na kulisha anavyolima, wa mpira anaweza kuunda grupu na kuwapa uwanja wa kuchezea. Sawa kabisa. Michelle Momo, napenda sana kupika na ninawishi siku moja kufungua mgahawa. Usiwishi tu sasa Michelle, tafuta wapi unaweza ukaanzia. Inawezekana mgahawa ni mtaji mkubwa sana. Kipi ambacho unaweza ukaanza? Kwa hivyo ulivyo sasa hivi, kipi gani, kitu gani unaweza ukaanza navyo? Watoto anaweza kufungua chekechea. Asante Evelyn. Lifestyle of Entrepreneur anasema kwa upande wa chakula naona anaweza kufungua ofisi yake kama restaurant na kama kupika vyakula tofauti tofauti na akakua na kutengeneza kipato. Anapenda mpira, anaweza kuanzisha website ya kupata updates mashabiki wa club fulani, mfano Manchester United, then akatumia website kwa matangazo. Perfect kabisa. Naona tumepata idea. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaangalia ni kipi ambacho unaweza ukaanza kukifanya kulingana na passion yako. Sasa mwaka 2021 lazima uweke mkakati. Na mkakati huo nitaomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu hapa ndipo ambapo unaweza ukabadilisha kabisa maisha yako na kupata biashara ambayo inakufaa sana. Sasa furaha ya maisha huwa inapatikana ili eneo ambalo linaitwa X. Liko hapa X. Kwenye maisha kuna vitu vya aina tatu. Cha kwanza ni kitu unachokipenda ambayo ni passion yako. Cha pili ni kitu unachokiweza, maanake either ni profession yako au ni skill yako. Na cha tatu ni kitu kinachokulipa ambacho watu wako tayari kukulipa. Sasa kwenye maisha watu wamegawanyika katika makundi manne. Kuna makundi matatu ambayo yanakuwa hayana balance na kundi la nne ni hili hapa. Kundi la nne maana yake ni mtu ambaye anafanya kitu anachokipenda na ana uwezo nacho, kwa maana amejenga uwezo, ana skill za kukifanya hicho kitu na kinamletea pesa kwenye maisha yake. Watu wachache sana wameweza kufika hii point, na wewe lazima ujue uko point gani leo. Na naomba unisikilize kwa sababu lazima ujue ili tunapoendelea mbele uweze kujua unatokaje na kufika kwenye X. Kundi la kwanza la watu ni watu ambao wanachokifanya wanakiweza na kinawalipa, lakini hawakipendi. Naomba unisikilize vizuri. Unakiweza unachokifanya, pengine kwa sababu ulisomea darasani, umesoma una degree ya kitu fulani, una diploma ya kitu fulani, umesoma ujuzi fulani, lakini pia kinakulipa kwa sababu unakifanya na unaenda kazini hata sasa hivi kinakulipa. Kwa Kuna pesa unalipa, lakini haukipendi. Hili ni kundi la kwanza la watu. Sasa watu wa namna hii maana yake wanafanya kitu ambacho sio passion yao. Kwa lazima watengeneze transition ya kuhama kutoka kwenye kitu wasichokipenda ambacho wanakiweza, kinawalipa lakini hawakipendi. Watafute sasa kitu gani kinawapenda, watu gani wanakipenda, ili waweze kukibadilisha na kiwe ndio sehemu ya biashara yao. Hilo ni kundi la kwanza. Kwa unaweza ukajiangalia, je, wewe ni wale watu ambao kitu unachokifanya unakiweza, yaani ukikwambia kuhusiana na taaluma yako unaiweza vizuri sana na inakulipa, hakuna shida, inakupa pesa, inakuingizia pesa, lakini haukipendi. Ukiamka asubuhi kabisa upendi kwenda kwenye hicho kitu. Jaribu kuangalia kama uko kwenye kundi hilo. Kundi la pili ni watu ambao wanafanya kitu wanachokipenda, kinawalipa, kimeanza kuwalipa pesa kiasi fulani, lakini bado ujuzi wao katika hicho kitu ni mdogo. Yaani ukiangalia kinawalipa na kina potential kuingizia pesa nyingi sana, na wanakipenda usiku na mchana, wanasema hiki ndicho kitu nakipenda, lakini ukweli ni kwamba uwezo wao wa kukifanya bado ni mdogo. Sasa watu wa kundi hili wanatakiwa wafanye kitu kinaitwa skill development plan, wajenge uwezo wa namna gani ya kuongeza uwezo wao. Kwa hiyo kama uko kwenye kundi hili, utahitaji kuona namna gani unaweza kujenga uwezo wako. Kundi la tatu ni watu ambao wanachokifanya wanakipenda sana kabisa, hakuna shaka na hilo, unakipenda unachokifanya, lakini pia unakiweza vizuri kabisa, ujuzi wako katika hilo jambo hauna shaka. Shida yako tu ni kwamba hicho kitu hakikupi pesa ya kutosha kama unavyotaka. Sasa mtu wa namna hii maana yake anahitaji kitu kinaitwa business skill. Anahitaji kutengeneza mkakati wa kujenga ujuzi wa kibiashara ili jambo hilo limlipe. Kwa hiyo cha kwanza, kabla tujaendelea, ningependa uniambie wewe unaangukia katika kundi gani? Tarudia tena. Kundi la kwanza ni watu ambao wanafanya kitu wanachokiweza, kwa sababu pengine wamekisomea, kinawalipa, wanapata mshahara au wanapata pesa kutoka kwenye hicho kitu, lakini hawakipendi kabisa. Hilo ni kundi la kwanza. Je, wewe uko katika kundi hilo? Ningependa uniambie. Kundi la pili ni watu ambao wanafanya kitu ambacho wanakipenda, hawana shaka, hicho ni kitu wanakipenda kabisa, kimeanza kuwalipa, ingawa hakiwalipi sana, lakini kimeanza kuwalipa au kina potential kuwalipa. Yaani akija kukifanya vizuri kitamlipa pesa nyingi sana, kwa sababu wako watu ambao wanafanya kitu kama hicho wanachokifanya wanachokipenda na wanapata pesa nyingi. Kwa hiyo kimeanza kuwalipa, lakini shida ni kwamba hawana ujuzi nacho sana. Okay? Kwa hiyo hawa tumesema wana ujuzi kidogo katika kile kitu. Kwa maana yake hawa watatengeneza skill development plan. Lakini kundi la tatu ni wale ambao wanafanya kitu wanakipenda kabisa, hicho kitu wanakipenda, hawana shida na wanakiweza. Ukiangalia ujuzi wao uko juu kabisa kwenye hilo jambo. Shida yao ni kwamba hakijaanza kuingizia pesa ya kutosha kama wanavyotaka. Hawa tukasema wanahitaji business skill and financial skill, ujuzi wa kifedha na ujuzi wa biashara. Ningependa uniambie unafikiri wewe uko katika kundi gani katika makundi haya matatu niliyoeleza? Kundi la kwanza, la pili au la tatu? Hebu niambie hapo kwenye comment, na kisha tutakuwa tunaelekea hatua ya mwisho kabisa ya darasa letu, na ninaamini utakuwa umepata kitu cha kusaidia. Ukijua uko wapi katika kundi hili, ni rahisi sana kwenda katika hatua inayofuata ya kuona namna unavyoweza kutengeneza mkakati wako mwaka 2021 wa kuanzisha biashara yako kwa mafanikio. Hebu niandikie hapa chini kwenye comment nijaribu kuangalia. Okay, sawa. Tumaini Kago Bora anasema somo la leo naona linaniingia vizuri sana na kunipa mawazo mapya zaidi. Hasa ila mtu anayependa kufanya kitu fulani basi anaweza kufungua biashara nyingine ndani ya kitu anachopenda. Okay, huyu anasema Emmanuel Hamisi anasema kaka, kundi la pili, maanake anafanya kinachoanza kumlipa, anakipenda lakini hakiwezi sana. Sawa. Naangukia nachokiweza na kinanilipa ila sikipendi kabisa. Huyu Prosper Mtui. Titus Salawa na kundi la pili. Okay. Nafanya kazi benki, napata mshahara ila sipendi kazi na sina furaha nayo. Huyu ni Rebecca Shansila. Sawa. Mimi nipo kundi la pili. Huyu na mwingine, huyu ni Adam Leile. Naam, na Dafa anasema mimi nipo hapo kundi la pili hapo. Kaizirege kundi la pili na tatu kwa pamoja. Rahma Hamis kundi la kwanza. Gerard yeye yupo kundi la tatu. Okay, sawa. Okay. Huyu anasema nimtangazie product yake peanut butter. Tutafanya hivyo wakati mwingine, sasa tuko darasani sasa hivi. Nimrod Emmanuel anasema anafanya kitu nachokiweza plus kinanilipa lakini sikipendi. Okay, nipo kundi la pili na sasa tarehe 1 mwezi wa 3 2021 naenda kusoma ila bado tunaingia pesa kwa sasa. Okay, sawa. Okay. Kaka kundi la pili ni Makiwanga. Sawa. Sasa nia ya kuonyesha hii ni kuona kwamba unajua huko kundi gani, Lakini pia baada ya kujua kundi lililopo unatengeneza. Kama uko kundi la kwanza nimesema unakiweza na kinakulipa, lakini sio passion yako, maana lazima ufanye career transition, na kuna wakati nitafundisha hilo somo. Lakini kama uko kundi la pili, kinachokulipa unakipenda, lakini baada ya kukulipa vizuri na uwezo wako ni mdogo, maana lazima ufanye skill development. Na wale ambao walihudhuria jinsi ya kuongeza thamani yako, ile course niliyofundisha ya Facebook, nilielezea namna ya kutengeneza skill development plan. Kama hujafuatilia unaweza ukaenda kwenye YouTube, hiyo course niliupload jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuongeza thamani yako mwaka 2021. Ifuate kama kundi la pili, itakusaidia sana hiyo course, uiangalie vizuri. Kama kundi la tatu unakipenda, unakiweza, lakini baada ya kuanza kulipa, wewe unahitaji financial and business knowledge. Maarifa zaidi ya kifedha pamoja na ya kibiashara. Na nitakuja baadaye kufundisha. Sasa kabla sijaendelea, ningependa kupendekeza baadhi ya vitabu ambavyo unaweza ukavifuatilia zaidi kuvisoma vikakusaidia. Cha kwanza ni hiki kinaitwa Nifanye Biashara Gani. Hiki ni kitabu kipya kabisa, kimetoka mwezi huu, kinaeleza jinsi ya kuchagua biashara iliyo sahihi na mbinu za kupata wazo la biashara. Kwa unaweza kutafuta hii kitabu, nitaelezea pale mwishoni unakipataje. Cha pili ni hatua 6 za kujiajiri. Haya mambo ambayo kwa tumejifunza leo, mbinu za kutumia kujiajiri, zimetoka pia kwenye kitabu hichi, nimezitoa kwenye kitabu hiki, na vipo vitu vingine ambavyo sijazungumza, vipo vingi sana kwenye kitabu. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinaweza kukusaidia pia kujenga biashara yako. Cha tatu ni Core Genius. Hiki kitakusaidia kujua ule uwezo wako wa kipekee ambao unao na unaweza kugeuza ukawa biashara. Na cha nne ni Strategy 2021. Hiki ni kitabu ambacho kimetoka mwaka huu pia, ni maalum kabisa kabisa kwa ajili ya mwaka 2021. Kwa unaweza ukaangalia namna gani pia ukapata kitabu hichi pia. Okay. So tulichojifunza mpaka sasa hivi, labda nikukumbushe tu, tulichojifunza cha kwanza ni mbinu 5, ndicho ambacho tumegusia peke yake. Kwa bado tuna mambo mengi ya kujifunza. Kuna njia 7 za kupata mtaji pesa wa kuanzia, hatujagusa bado. Unajuaje biashara inayokufaa? Bado hatujapitia somo hilo pia. Lakini makosa ya kuepuka unapoanza biashara yako hatujazungumza, na jinsi ya kupata watu sahihi kwenye biashara yako pia hatujaizungumza pia. Kwa hiyo haya mengine tutajifunza kwa wakati mwingine, nitatoa ratiba lini tutajifunza masomo haya kwa siku zijazo pia. Kabla tujamaliza darasa letu, wale walikuwa wanaulizia namba ni ziko hapa chini 0756 094 875, au unaweza kutuma email ya jnanauka@gmail.com. Kabla tujamaliza darasa letu, tuna dakika chache tuweze kumaliza, dakika kama 10 hivi. Naweza nikakaribisha maswali kwa wale ambao wana maswali, unaweza ukaniuliza, then nitakuwa tayari kukujibu kabla tujafunga darasa letu. Karibu sana, nitafurahi pia kusikia kama una maswali au kama unaweza kuzungumza chochote kuhusiana na darasa la leo, unataka kutuboreshe vizuri au ni compliment tu kwamba limekusaidia kwa namna fulani. Nitafurahi pia kusikia kama sehemu feedback ya kile kitu ambacho nimeweza kufanya leo. Boniface Paul anasema, Mr. Joel, mimi kwanza nakushukuru sana kwani kupitia kitabu chako cha Timiza Malengo Yako niliacha kazi za kuajiriwa nikianzisha biashara ya kuuza matunda ya mtaji wa 9,500 mwaka 2018 mwezi wa 10. Wow, Boniface, ningependa kusikia story zaidi. Unaendeleaje sasa hivi? Mr. Boniface yupo anasema kwamba mimi kwanza nakushukuru sana kwani kupitia kitabu cha Timiza Malengo Yako, kama hujakipata hicho kitabu unaweza kutumia namba ukakitafuta pia. Anasema niliacha kazi ya kuajiriwa nikaanzisha biashara ya kuuza matunda ya mtaji wa shilingi 9,500 mwaka 2018 mwezi wa 10. Hongera sana Boniface, ningependa kusikia sasa hivi unaendeleaje. Okay, amejibu hapa, anasema leo namiliki duka lenye mtaji wa shilingi milioni 3. Hongera sana Boniface Paul kwa kujifunza, lakini pia kwa kuchukua hatua, inanitia pia mimi moyo kama mwalimu. Jonas Jonas anasema mimi nina business ya human medical, lakini napenda utumishi wa Mungu kutoka utotoni na sana nasoma theology ya Bible College. Hongera sana Jonas. Gerald Foyce anasema nimefaidi sana, hongera sana kwako, asante. Castro Sanga anasema uncle, mimi swali langu nitamshauri mtu aliyekata tamaa kwa wengine. Okay, sawa. Social Jafet, samahani, naweza vipi kujua ni muda sahihi wa kuonyesha kipaji changu au ni self evaluation? Yes, kipaji chako muda sahihi wa kukionyesha, unafanya self evaluation, lakini pia unaangalia standard ya vipaji vilivyoko sokoni. Kwa sababu gap lako na wale walioko sokoni inapokuwa kubwa sana, maana yake inawezekana muda wako bado kidogo. Jaribu ku gap ulifupishe kidogo, kwa sababu kumbuka unavyoingia mara kwanza Ndivyo watu watakavyokujaji kuanzia hapo. Kwa hiyo Sushi Jafet, hiki ni kitu ambacho unatakiwa tukifuatilia zaidi, na utaona compliment, watu watakuwa wanakueleza, wanakuambia kuanza na group dogo au anza na watu wachache, then baada hapo unapandisha zaidi. Brother Joel, nawezaje kufanya biashara niipendayo nikiwa mbali na eneo ninalopenda kufanya biashara hiyo? Mfano mimi napenda sana biashara ya ufugaji wa kuku. Tumaini Kagoroba, ningeshauri moja kitu tunajifunza ni unajuaje biashara inakufaa. Lakini kama ungependa kujifunza kwa haraka, unaweza ukatafuta kile kitabu nilichokipendekeza cha Nifanye Biashara Gani. Kinaeleza vigezo unavyoweza kuvitumia vya kuangalia biashara gani ambayo inakufaa. Kama mtu anataka mentorship, how are you helping that? Adam Lele, tuma hiyo namba. Ina coaching program. Kuna program ambayo ninaifanya ya kuwafuatilia watu kuanzia Januari mpaka Disemba, inaitwa Accountability Program. Unaweza ukawa sehemu ya hiyo program kwa kutumia hizo namba na itakusaidia. Nitakuwa pamoja na wewe, tutatembea pamoja mpaka mwezi Disemba. Adam Lele, kwa nafikiri umepata hiyo. Ombeni Estomi anasema kupata ebook zako ni changamoto sana bro. Ni zaidi ya mara tatu na chikizo namba ya WhatsApp sipati majibu yote. Pole, itakuwa ni changamoto ya muda mfupi, lakini tumekuwa watu wengi tukiwahudumia. Naomba usichoke kama unaweza kufanya pia na leo. Yeah. Okay. Lorenzo anasema sina swali na kushukuru kwa mafunzo yako na kuelimisha. Asante sana. Official Making anasema Mungu akubariki kupitia na miliki pharmacy kubwa ipo Chamazi, nikiwa bado kijana mdogo na wala sijawahi, sina taaluma ya pharmacy. Wow. Official Making, ningefurahi sana kama utanitumia hii pia kwenye hiyo namba ili tuweze kutafuta zaidi. Tunaamini unaweza kupata muda pia wa kutueleza kwa zaidi ili watu wengine wajifunze pia kupitia kwako. Martin Ronald anasema mimi nahitaji kitabu cha Timiza Malengo Yako, nikipataje? Tumia hizo namba nilizotoa utakipata. Titus, mimi nashukuru kwa masomo yako, kwani kila nikifuatilia masomo yako nazidi kuwa na mawazo mapya. Hongera sana, hongera sana. Nashukuru pia kwa kuendelea kunifuatilia. Okay. Alright, mimi niwashukuru sana, nimshukuru kila mmoja wenu ambaye ameweza kuhudhuria darasa letu la leo. Niseme tu Mungu akubariki kwa kuendelea kunifuatilia, na basi video itapatikana pia hapa YouTube kama utahitaji, kwa sababu kuna vitu naamini utahitaji kusikiliza zaidi ya mara moja ili uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza ukapata muda ukaiangalia tena na tena, lakini usiache kumshirikisha mwingine ili pia aweze kujifunza zaidi. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana kujifunza zaidi, nashukuru sana. Mungu awabariki na tukutane tena darasani wakati ujao tutakapokwenda kumalizia modules zilizobakia kuhusiana na swala zima la biashara. Mungu akubariki sana, usiku mwema and see you at the top. Bye bye.